Hakuinvite.
Sikuwa aje?
Invitation inakuwaga specific.
Kwani you all invited? Si mimi niko kwa all. Nimeinvitiwa harusi juzi. Unajua by the way sija invitiwa harusi.
Hujai invite harusi?
Lakini si umeinvitiwa juzi. So ushai.
Ndio ilikuwa ya kwanza sasa. Hii ilikuwa niseme before.
Oh.
So hizi zote zimeendaga hujai kuwa invited.
Nimeenda harusi ngapi?
Kuna moja tulikuwa na wewe.
Huyu jamaa ameenda harusi ngapi?
Kuna ingine nilikuwa na set sound alikuwa.
Hizo nimeenda kama mswa set sound.
Wewe huyu jamaa harusi zote hii town wewe umekuwa.
So una get crush harusi zote.
Unadanganya.
So hujai invite harusi time yote? Oh
Hata
So tofauti yako na Monty wa bakuli hakuna.
my God.
Nini? Mtu ametoka wapi na bakuli yake?
Difference yangu ni hiyo bakuli, hiyo part ya bakuli. Sija invitiwa wedding. Hata tu ya fuck. Niliinvitiwa anko yangu, mimi ndo sikuenda. Hii ilikuwa ya pili basi nimeinvitiwa. Na sija
Walikutumia hiyo barua ya Mr. Trevor Andrew Omondi, we invite you to the
hii anko yangu. Aya, anko yangu si unajua hakuniambia, aliambia ali text to group you all invited.
Alikuwa Hakuinvite.
Sikuwa aje?
Invitation inakuwaga specific.
Kwani you all invited? Si mimi niko kwa all.
Nyinyi mwezi kaa kwa ile high table, na pia chakula zenu ni ugali. Kama ni mchele ni ugali tu fulani na supu.
So invitation inakujanga ile ya kando kando.
Ni all invited. Sahani yake.
Hiyo si inakuanga msee atatoa kitu. Mimi nakuja kukutolea kitu kwa wedding yako.
Hiyo ni watu wako invited juu wanajua watakuja na kakitu, utakuja kuto gift kama wale wa mafridge manini, ndio maana wanakuinvite. Wanajua utaleta kitu. All invited wanajua mmekuja tu kukula muone sisi tunaoana.
Then mimi ni hawa all. Nimekula all mbili basi. Nimekula all mbili. Sasa hiyo ya juzi nilijua mimi mambo mimi sasa mimi ni msanii. Mambo tena nimeenda kupanga line kwa saa kwa.
Huyu jamaa anapanga line kwa sahani.
Line kwa sahani.
Mambo tena nimeenda kupanga line ya pilau hapo na sahani yangu. Alafu unajua hiyo kitu, hizi harusi zenye si high end sana kama zenye wasona savianga kwa table. Sahani ziko huko mbali. So unachukua sahani alafu kuna aka distance unatembea na sahani yako mpaka kwa sufuria pilau.
Ikiwa empty kwanza.
Juu kuna aka distance. Na hiyo sahani yangu singefanya. So nikakula home kwanza, alafu unajua ukishashiba, shida ni saa unajisikia kuweka kamvinyo. Si nika mix vitu zangu kwa kachupa kwa water bottle nikaingia nayo hiyo wedding. Sasa si vijana wanataka kachupa wanafikiria ni juice. Nao wanasimamia harusi. Mimi nikawapea.
Walitingikia harusi.
Wali dance pale. Bwana harusi alikuwa anaona mambo. Nilipeleka live kwa ile party. Walikuwa wana dance.
Umekuja na petroli hapa polepole, umejaza gari.
Ndo nika notice pia sijaisimamia harusi. Huyu jamaa alikuwa, by the way, kwanza nafaa nimcongratulate. Alikuwa mwalimu wangu wa dance nikiwanga church. Na mimi hakuniita nikue wanaitwanga groomsmen.
Groomsmaid.
Manze. Na niko na suti.
Wanajuaga hata invite.
Na niko na suti.
Kuna
Sijui mbona hakuniita. Juu pia niliangalia hasa walisimamia hiyo wedding wenye pia tulikuwa nao dance team. Hakuna mnono mnono hivi. Ni wase tu kama yeye tu wase.
Oh.
Aliangalia. Kuna vitu mtu huangalia.
Okay.
Nika feel offended.
Ni kujali tu kuhusu picha zako za after harusi.
Juu pia ako na mabeshe zake wengine wanono wenye pia hawakusimamia hiyo wedding.
Si ndio hiyo sasa yeye alijua.
Tulikuwa tu nao huko tu nyuma, pia tuna cheka cheka huko nyuma. Alisema ni kama story za watu wanono.
Atumie.
Alisema so Monty please jua tu kwanza sijaisimamia harusi. So please wewe ndio uko karibu mwenye ni rafiki yangu, usinitoe nje, ndaenda gym.
Ndakuweka ndani, nda make sure.
Ndaenda gym bas kama kuna hizo vitu za ati watu wanono.
Venye nguo zako ataweka na za kila mtu but
Alafu usiniweke kwa all invited.
ndakuweka ndani.
Umesikia ni mbaya?
Utaki all?
Nipetumie yangu.
Sawa.
Sawa.
Nda try niku.
Alafu uweke ile Trevor and family. Unajuanga hiyo? And family. Ndio time ndakuwa na family.